Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa kifungu cha 162 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, Wabunge na Madiwani ya mwaka 2024 kinaeleza kuwa tume baada ya kushauriana na vyama vyote vya siasa itaandaa kanuni ya maadili ya uchaguzi. Aidha, kwa kuzingatia masharti ya kanuni ya kwanza kipengele cha pili ya kanuni za maadili ya uchaguzi wa mwaka 2020, maadili ya uchaguzi yatatumika katika uchaguzi mkuu na katika chaguzi ndogo. Kwa msingi huo, maadili mapya ya uchaguzi huandaliwa kila mwaka wa uchaguzi mkuu. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, wakati ukifika, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa kushauriana na vyama vyote vya siasa itaandaa kanuni za maadili ya uchaguzi kwa kuzingatia masharti ya sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani ya mwaka 2024. Asante.
Mheshimiwa Neema.
Nipongeze Mheshimiwa Neema kwa namna ambavyo amelisemea swala hili la ukatili wa kijinsia, lakini nimwambie ushauri wake tumeupokea Mheshimiwa Naibu Spika, tutaendelea kuufanyia kazi, lakini niwatoe wasiwasi wa Tanzania kwamba tuko vizuri na tutaendelea kuhakikisha kwamba kanuni hizi zinafahamika kwa wananchi. Tutaendelea kushirikiana na wadau mbalimbali, mashirika yasiyo ya kiserikali, asasi za kidini, vyombo vya habari na maeneo tofauti tofauti ili kuweza kutoa elimu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.